Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Je, wajua Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA ina utaratibu wa kupokea na kuyashughulikia malalamiko kwa upana na umahiri wa hali ya juu. Je, nani anaweza kuwasilisha lalamiko? Kwanza, mtu mwenye lalamiko. Pili, mtu aliyechaguliwa kufungua malalamiko kwa niaba ya watu wengine, na tatu, sheha wa shehia husika ikiwa ni lalamiko la mtu zaidi ya mmoja ndani ya shehia hiyo. Utawasilishaji malalamiko: moja, kuwasilisha katika ofisi za ZURA. Mbili, kujaza fomu ya malalamiko kupitia tovuti ya ZURA, na tatu, kupiga simu ZURA bure huduma kwa wateja kwa namba 0800711117. Kwa huduma ya maji na umeme, mlalamikaji anaweza kuwasilisha malalamiko hayo ZURA ikiwa kuna changamoto ya kutopatia ufumbuzi kwa mtoa huduma. Kwa huduma ya mafuta na gesi, mlalamikaji wasilisha lalamiko lake kwa mtoa huduma mafuta na gesi na kutoa taarifa ZURA ndani ya saa 48 baada ya kuwasilisha lalamiko lake. Vile vile, mlalamikaji anatakiwa awe na risiti kama kielelezo cha lalamiko lake. ZURA, udhibiti wa huduma kwa thamani. Elimu ni moja ya nguzo muhimu za maendeleo katika jamii yoyote ile. Visiwani Zanzibar, sekta ya elimu imeendelea kuimarika na kuwa chombo muhimu katika kujenga mustakabali wa wananchi wake. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imefanya juhudi kubwa kuhakikisha kuwa elimu inaimarika, ufaulu wa wanafunzi unazidi kuongezeka na mfumo wa elimu unakuwa bora zaidi kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Moja ya hatua muhimu zilizochukuliwa na serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuboresha miundombinu ya skuli. Kujengwa kwa majengo mapya ya kisasa kumesaidia kutoa mazingira bora ya kujifunza na kufundishia. Skuli nyingi zimewekewa vifaa vya kisasa vya kujifunzia kama vile kompyuta, maabara za sayansi na maktaba zilizo na vitabu vya kisasa, jambo ambalo limeongeza ufanisi wa wanafunzi katika masomo yao. Serikali pia imewekeza katika mafunzo ya walimu ili kuhakikisha kuwa wana uwezo wa kufundisha kwa ufanisi na kutumia mbinu za kisasa katika ufundishaji. Mafunzo yaliyotolewa katika kituo cha walimu cha Dunga yamewapa walimu ujuzi wa kisasa wa kufundisha na kutunga mitihani kwa njia zinazomrahisishia wanafunzi kuelewa vyema. Walimu walioshiriki katika mafunzo haya wanasema kuwa yameleta mageuzi makubwa kwao, kwani sasa wanaweza kutumia mbinu mpya zinazolingana na mahitaji ya sasa ya wanafunzi.
Hii inakwenda kuboresha ufaulu kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu walimu wamefundishwa maarifa, jinsi na namna ya kufundisha mada zile, mada ndogo na malengo mahususi. Vile vipengele vyote vinavyotumika kutaini maswali au mitihani, walimu wamekwenda kuelekezwa na namna jinsi gani ya kuwafundisha watoto na kuwapa ujuzi na kuwasilisha maarifa kwa wanafunzi. Hii ni nzuri zaidi kwa sababu Dr. Hussein Ali Mwinyi tunaona sasa hivi Zanzibar anajenga maskuli, ukienda Makunduchi kule kuna shule ya ghorofa, ukija Hasnu Makame shule pale inahesabika ya ghorofa, ukienda kule Chasani kule kulikuwa kuna shule nzuri tu ya shule ya msingi safi. Kwa haya ni mambo bora ambayo tunakuja nayo Zanzibar kwa sababu Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka elimu kipaumbele chake cha kwanza, na Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir yeye anamsapoti na kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutoa mafunzo kwa walimu wa shule za sekondari za mkoa wa Kusini Unguja ambazo zipo nyingi za serikali pamoja na za binafsi mbili. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana kwamba serikali inakwenda kunufaika kwa walimu wake kupata mafunzo. Sambamba na hilo, matokeo yatakuwa mazuri na yatakuwa matokeo bora kwa mkoa wa Kusini Unguja. Tunaona imeanza kupanda kutoka 2022 kuwa na matokeo kupata wastani wa asilimia 85, 2023 tumeona ni asilimia 93.5. Kwa hiyo tunapokwenda 2025 matokeo yatakuwa bora zaidi.
Water shall be equals to this times this times this. Right? This and this, 400. 400 times 4.2. Now, 1680 joules. Now, coming here, we have already answered the first part. So, any questions so far?
Mtoto wako hajaingia kwenye mtihani wa taifa, uhakikishe mtoto wako anavijua vipengele vyote vya uandishi. Unanielewa vizuri? Kama ni barua rasmi, mchanganulie zile barua rasmi, zipo nyingi. Kuna ya kuagiza vifaa, kupokea vifaa, kuna barua rasmi ya kualika.
Nitakuja tu kuchora tu hivi. Nitaweka mstari.
No, ndio tumefuatisha hii.
Kwa hiyo maana yake huu lazima uwe na nini?
Yaani mimi nimefahamu mwalimu.
Tupo hapa katika kituo cha Dunga kwa ajili ya kuwawezesha walimu wetu wanaofundisha kidato cha tatu na nne. Mimi binafsi yangu ni mwalimu ambaye nimewezesha katika somo la jiografia. Katika hili somo kwa kiasi kikubwa tumewezeshana, nimewawezesha hawa walimu ambao nimewakuta kwa kiasi kikubwa wanaouelewa wa somo zima. Lakini mimi nimekuta baadhi ya sehemu ambazo tumewezeshana katika kupitia mada za kidato cha tatu, pia kidato cha tatu na kidato cha nne. Tumewezeshana katika eneo la utungaji wa mitihani, usahishaji wa mitihani, jinsi namna ya kuwafundisha watoto katika mtaala mpya ambao sisi tunasema ni content based. Katika content ambayo unamwezesha mtoto aweze kusimama, aweze kujielezea. Lakini kikubwa walimu wetu tumewawezesha katika hali ambayo wametoka wamefurahi. Wamefurahi kwa maana kwamba ujuzi umeongezeka, na katika hali ya tumechukuliana hadi ya kwamba ufaulu kwa mwaka huu unaongezeka. Hivyo basi, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa na kutoa mafunzo haya ya siku 4, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango, kwa kutuwezesha au kuiwezesha hii taasisi ya Mwanamke Initiative. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yeye ndiye aliyetoa idhini kwa viongozi, kwa taasisi kuwepo hapa na sisi wawezeshaji kutoka bara kufika hapa na kuifanya hii kazi kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa katika masomo husika, haswa katika matumizi ya TEHAMA. Walimu walikuwepo, wameelekeza jinsi namna ya kupata material kule katika TEHAMA unafanyaje. Hii pia ni sehemu ambayo imewawezesha walimu kuwa na uwanda mpana katika kupata material mbalimbali kwenda kuwawezesha wanafunzi jinsi namna ya kufanya mitihani yetu, kufanya mitihani yao kwa ufasaha zaidi.
Kwa aina hii ya mafunzo tunatarajia walimu kwenda kuongeza namna bora ya ufundishaji, lakini pia na namna bora ya kutengeneza maswali. Kwa tunatarajia insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itainua idadi ya ufaulu katika mkoa wetu, lakini pia itainua idadi ya kufanya vizuri katika masomo yao.
Miongoni mwa vitu ambavyo tumeviona, baadhi ya walimu walikuwa hawana mbinu za utungaji wa maswali. Maswali mengi ambayo walikuwa wakiandaa yalikuwa ni maswali ya moja kwa moja ambayo hayapimi uelewa wa wanafunzi. Lakini pia walikuwa wanatofautiana na aina ya ufundishaji wa watoto na namna ya kuuliza maswali kwa wanafunzi. Sasa hivi nimeona mwamko ni mkubwa wa elimu, na kwa kweli nitoe fursa hii kumshukuru Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa sababu tumeona na ukiangalia ile hamasa walionayo wanafunzi, hamasa walionayo walimu, kwa kweli tunatarajia baada ya muda mfupi Zanzibar itakuwa inaongoza kitaifa.
Upande wa mafunzo tunashukuru sana, yaani tumefarijika sana na haya mafunzo. Mengi tulikuwa hatufahamu na hatuyajui, lakini sasa hivi tumefaidika na tumeweza kuyajua. Tumepewa na wakufunzi wetu na sisi tunaahidi kupeleka kwa wanafunzi wetu, na tunaahidi mabadiliko kutokana na mafunzo haya. Baada ya kuwapata, tunaahidi mabadiliko mazuri kwa matokeo ya mitihani inshallah kuanzia mwaka huu na miaka ijayo.
Kiukweli tulikuwa kama walimu tunayo maarifa, lakini kwa kupata mafunzo haya tumeongeza maarifa zaidi. Na kupitia mafunzo haya tutayachukua mafunzo yetu, tutaenda kubadilisha skuli zetu, na kubadilisha huko tutabadilisha katika matokeo ya NECTA. Mwanzo tulikuwa tuna F ambazo zilikuwa zipo moja moja. Kupitia mafunzo haya matokeo yataongezeka, na tunaahidi kwamba tutachukua mafunzo haya na kurekebisha changamoto mbalimbali ambazo nyuma zilikuwa zikijitokeza. Tunashukuru sana Mwanamke Initiative Foundation, tunashukuru sana wale wote wakufunzi ambao wameacha muda wao wakatupatia mafunzo haya kwa siku ya leo, na pia tunashukuru walimu wenzetu ambao tulikuwa tukishirikiana nayo katika madarasa mbalimbali.
Kwa kweli hali ya elimu visiwani Zanzibar ambayo inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwamba mazingira na infrastructures kwa upande wa elimu iko vizuri na anafanya vizuri rais wetu. Tunamuombea dua aendelee kufanya vizuri katika sekta hii na sekta nyinginezo, kwa sababu ameahidi katika kuboresha na kufanya vizuri, na kweli anatekeleza kile ambacho amekiahidi, na tunamuombea dua Allah amfanyie wepesi katika zoezi hili.
Saidia kuongeza ujuzi kwanza wa namna gani tunaweza tuka deliver content ambayo tunayo na vipi tunaweza tukarelate masomo unayosomesha hasa physics na katika maisha, kiasi ambacho tukawafanya wanafunzi waweze kuyapenda.
Mafunzo haya mimi nilikuwa katika upande wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu ambalo ni somo ambalo nafundisha katika kidato cha 4. Kwa hiyo masomo haya au mafunzo haya ambayo tumeyapata kwa muda siku 4 hapa yametusaidia sana kutujengea uwezo wa kubadilisha au kubadilika kutoka hali ile ya zamani ambayo tulikuwa tunafundisha na kuja katika hali mpya au hali ambayo inaendana na wakati. Na tunaamini kwamba mafunzo haya yatatusaidia katika kubadilisha matokeo ya wanafunzi na kwenda sambamba na zile sera za viongozi wetu ambazo wameipa kipaumbele swali la elimu katika mkoa wetu, lakini pia na kwa taifa kwa ujumla.
Sasa nawashauri walimu wenzangu kwamba waweze kutafuta elimu katika maeneo yote, sio kwamba uko mwalimu tena umekaa tu unasubiri kupewa. Lazima utafute we mwenyewe, uhangaikie huku na huku ili uweze kusuccess vizuri na watoto. Lazima mwalimu ujitoe, wape elimu watoto vizuri, usipopajua ukaulize, ili watoto nao wafaidike. Hayo ndio maelekezo yangu kwa walimu wenzangu.
Kiasi fulani tumefarijika sana kutokana na mashirikiano mazuri ambayo tumeoneshwa na wakufunzi wetu, kwani wameweza kutupa vitu ambavyo hapo mwanzo vilikuwa vinatutia ukakasi katika masomo yetu. Kwa kiasi fulani tunaahidi kwamba matokeo ya mwaka 2025 yatakuwa ni tofauti na yale ya mwaka 2024. Kwani wakufunzi wamejitahidi na kutoa mambo ambayo yalijificha na tulikuwa hatuyatambui kama ni walimu. Hivyo kwa kikao hichi, kwa mafunzo haya ambayo tumepewa, tunashukuru sana MIFU Pamoja na viongozi wetu wa elimu katika mkoa wetu pamoja na serikali kwa ujumla.
Katika dunia ya sasa, teknolojia inachukua nafasi kubwa katika kila sekta na sekta ya elimu haijabaki nyuma. Serikali ya awamu ya 8 imeweka msukumo mkubwa katika matumizi ya teknolojia za kisasa katika kufundisha na kujifunza. Kupitia uwekezaji huu, wanafunzi sasa wanaweza kujifunza kwa njia rahisi na yenye ufanisi zaidi kwa kutumia vifaa kama kompyuta, tablet na mtandao wa internet unaowezesha kupata rasilimali nyingi za kielimu. Wanafunzi visiwani Zanzibar wameshuhudia maendeleo makubwa kutokana na juhudi hizi. Kiwango cha ufaulu kimeongezeka kwa kiasi kikubwa, huku wanafunzi wakionyesha uwezo mkubwa katika masomo yao. Pia wamepata fursa mpya zinazowasaidia kujiandaa kwa maisha ya baadaye, si tu kwa ajili ya ajira, bali pia kwa kujiajiri wenyewe.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweza kutujengea skuli bora za kisasa ikiwemo skuli hii ya Tumekuja. Ikiwa huu ni mwaka wa pili tangu kuanzishwa kwa skuli hii, tunashukuru kutokana na teknolojia safi, dhamira ya Mheshimiwa Rais na walimu wetu, tumeweza kutekeleza majukumu vizuri, wanafunzi majukumu yetu ya kusoma na walimu majukumu yao ya kufundisha. Kwa sababu dhamira kuu ya skuli yetu inasema kuwa tunataka kuwa skuli bora inaweza kuzalisha wanafunzi wenye ubora na ujuzi kwenye sanaa, sayansi na kompyuta. Lakini pia dhamira ya skuli yetu ni kuandaa kizazi bora ambacho kitakuwa kina uwezo wa kujitegemea huko mbeleni. Kizazi bora chenyewe ambacho ni sisi ambao wanafunzi tunaandaliwa kwa ajili ya taifa la kesho. Shukrani za dhati zinaenda kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu teknolojia kubwa ama teknolojia ya kisasa zaidi ipo katika skuli yetu. Tumepewa darasa la smart class kule ambalo linatuwezesha sisi kusoma kwa muunganiko wa skuli mbalimbali haswa za Tanzania bara ikiwemo skuli kama ya Kibaha na Dodoma. Lakini pia kwa kushirikiana na bodi ya shule na wazazi, skuli yetu tumeweza kuleta teknolojia mbalimbali ikiwemo kamera kwa ajili ya ulinzi. Mwalimu wetu mkuu anajitahidi kuhakikisha skuli yetu inakuwa na ulinzi na usalama, lakini pia katika kuboresha taaluma au katika kuboresha ubora na ufanisi wa wafanyakazi kwa walimu, tumeanzisha teknolojia mpya pia ya fingerprint. Yaani kwamba mwalimu atakapoingia skuli asubuhi anatakiwa aende akaweke fingerprint ili kumuonesha muda gani amefika na muda gani wa kutoka, ili tu kuweza kudumisha ile nidhamu kwa walimu na kwa wanafunzi kwa ujumla.
Shule ya sekondari Tumekuja ni moja kati ya skuli kubwa na skuli ambazo zinaleta maendeleo katika jamii yetu, kwa sababu katika form 4 waliomaliza mwaka wa kwanza katika skuli ya sekondari Tumekuja, tunashukuru kwamba hakuna 4 wala hakuna 0. Kwa hiyo hii inaleta manufaa kwamba skuli ya sekondari Tumekuja kuna walimu wazuri na pia wanafanya uwajibikaji katika njia inayotakikana. Kwa hiyo najisikia fahari kusoma skuli ya sekondari Tumekuja.
Katika chumba chetu cha Smart Class tuna ubao wetu ambao tunauona hapa, ambao unatuwezesha kusoma sisi na wenzetu ambao wako upande wa pili bara. Tuna skuli mbili ambazo tunaingia nao kwenye class moja ambao ni Dodoma pamoja na Kibaha. Kwa hiyo kwenye hii bodi yetu tunawakuta wenzetu, tunasoma nao pamoja, tunashirikiana nao katika masuala mbalimbali kwenye kubadilishana elimu ya huku na ya kule. Kwa hiyo mafanikio yetu tuliopata katika ubao wetu huu au chumba hiki ambacho cha Smart Class ni kwamba tunapata idea nyingine kutoka skuli za bara na skuli nyingine na kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuletea mradi huu katika skuli yetu ambao tumekuwa wanufaika wa kwanza kwa hapa Zanzibar kutokana na mradi huu ambao umetuwezesha kupata Smart Class. Ombi letu kwa Dr. Hussein Mwinyi ni kwamba anatakiwa kusupply hizi project katika skuli nyingine ambapo itawezesha wanafunzi wenzetu nao kufanya vizuri katika masomo yao kama tunavyofanya vizuri sisi. Tunaahidi makubwa tutafanya hapo mwakani.
Kupitia teknolojia hii imetusaidia sana kujua mambo mengi mengi, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda kwa science na teknolojia.
Hivyo tunamshukuru sana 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 Rais wetu Hussein Ali Mwinyi kwa kutufanyia haya maendeleo yetu katika especially sana katika maskuli. Mfano kuna ubao wa smart. Huu ubao huu wa smart unatusaidia sisi wanafunzi kumaliza syllabus kwa haraka na kuyakava yale masomo yetu. Na walimu pia wana base sana ki practical zaidi kupitia ubao huu, kwa sababu mie nilikuwa nahadisiwa tu kwamba kuna volcano, lakini kupitia ubao huu wa smart ambao mheshimiwa wetu Rais ndo ametuwekea teknolojia hii, imetusaidia kujua sasa ule volcano jinsi inavyotokea, inavyokuwa.
Juhudi zinazofanywa na serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuboresha sekta ya elimu visiwani Zanzibar zinaendelea kuleta manufaa makubwa kwa jamii. Uboreshaji wa miundombinu, uwezeshaji wa walimu, matumizi ya teknolojia na uimarishaji wa mbinu za ufundishaji vimechangia kwa kiasi kikubwa katika kuongeza ufaulu na ufanisi wa wanafunzi. Ikiwa juhudi hizi zitaendelezwa, basi mustakabali wa elimu visiwani Zanzibar utaendelea kung'ara na kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya visiwa hivi. Dr. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, bank ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA ina utaratibu wa kupokea na kuyashughulikia malalamiko kwa upana na umahiri wa hali ya juu. Je, nani anaweza kuwasilisha lalamiko? Kwanza, mtu mwenye lalamiko. Pili, mtu aliyechaguliwa kufungua malalamiko kwa niaba ya watu wengine. Na tatu, sheha wa shehia husika ikiwa ni lalamiko la mtu zaidi ya mmoja ndani ya shehia hiyo. Utawasilishaje malalamiko? Moja, kuwasilisha katika ofisi za ZURA. Mbili, kujaza fomu ya malalamiko kupitia tovuti ya ZURA. Na tatu, kupiga simu ZURA bure huduma kwa wateja kwa namba 0800711117. Kwa huduma ya maji na umeme, mlalamikaji anaweza kuwasilisha malalamiko hayo ZURA ikiwa kuna changamoto ya kutopatia ufumbuzi kwa mtoa huduma. Kwa huduma ya mafuta na gesi, mlalamikaji wasilisha lalamiko lake kwa mtoa huduma mafuta na gesi na kutoa taarifa ZURA ndani ya saa 48 baada ya kuwasilisha lalamiko lake. Vile vile, mlalamikaji anatakiwa awe na risiti kama kielelezo cha lalamiko lake. ZURA, udhibiti wa huduma kwa thamani.